Hivyo mahizbi bwana, ni kweli bwana, wanawachukia kweli maulama wa haki, hata hawa watu waliopindishwa hivi sasa kama hiki kikundi cha mahajawira, mpaka mahajawira waketu hawa mahajawira magolo hawa hawa mahajawira waumu hawa wasambaa wazaramu hawa, nao pia wanatukana maulama eti wakubwa eti. Lakini Sheikh Rabi amezeeka, anasema hivyo mtu eti wale waliomzunguka si watu wazuri, waliomzunguka Sheikh Rabi pale sheikh si watu wazuri.
Upi uhakika wa hali ya Sheikh Rabi? Baadhi ya ikhwa wanasema salaf, wengine wanasema yani Sheikh Allah muhidi na Allah amweke katika haki, amrejeshe katika haki. Watu wanaoshirikiana nao mabaramika ambao ni wachafuzi wa dawa na mahizbi wako karibu na Sheikh, mahizbi wako karibu na Sheikh. Katika hili kumwombea dua kwamba Allah amrejeshe katika sawabu Sheikh, Allah amrejeshe katika sawabu narudi katika dawa iliyokuwa safi, dawa salafia. Ama kwa hali zilizopo tunazosikia kwa Sheikh, yuko nao watu wa karibu zaidi na yeye, na Sheikh anakuwa ni mtu wa kupoa habari. Sheikh ni mtu wa kupoa habari na watu na kuchafua juu ya dawa, kuwachafua watu katika dawa. Mahizbi wamemzunguka kupitia mtoto wake, miongoni mwa watoto wake ambao wanawakaribisha mahizbi katika nyumba ya Sheikh. Naam.
Sheikh Rabii ni katika hao ambao wameshiriki katika kumfanyia dhulma Sheikhuna Yahya hafidhahullah kwa yale maneno ya uzushi na uongo na ugeuzaji wa kadhaya walioyageuza, na wakaandika vitabu vya uongo eti ni maneno ya Hajuri. Kwa hiyo Sheikh Rabii ni kumwombea kwa Allah kabla Allah hajamchukua amrejeshe kushikamana na sunna na watu wa sunna. Tumeelewana? Wa ila akifa na hali hiyo ni hatari. Tumeelewana? Sheikh Rabii ni katika wale walidanganywa na waongo na wakadanganyika. Tumeelewana? Waongo walienda wakamdanganya Hajuri abidaisha mtume, Hajuri abidaisha sahaba, bali mtume anamkufurisha, dawa yake haijanyooka. Sijui lazima ulama wote watu wa bidaa na hakadha na alhajuri kadha. Sasa ya akhi, masala haya yanahitaji bayani. Ile katika watu mashekhe wamedanganywa na wakabeba uongo wakaubeba ni Sheikh Rabi. Tumeelewa? Farqa baina ya Sheikh Yahya na mashekhe wa kisalafi wa Yaman, baina yao na baina ya fitna iliyotokea kule mashekhe wa mamlaka ya Arabia Saudia, la siyama hawa kuna Sheikh Rabi. Si wote, kuna mashekhe wa mamlaka wao walikuwa na akili au kuingia kwenye mitego. Si wote, kuna mashekhe wa mamlaka wao walikuwa na akili au kuingia kwenye mitego. Si wote, kuna mashekhe wa mamlaka wao walikuwa na akili au kuingia kwenye mitego. Shekhana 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 ya msha hii shekhana shekhana ambayo inakuwa nyingi. Wewe bwana wewe, mimi naona hebu angalia mapito mengine. Wako mashekhe wana akili huko walishtuka hiyo mambo mapema. Mambo ya shekhana shekhana hii bwana inakuwa nyingi. Kiatu imebebwa, imefutwa vumbi, imewekwa chini. Hii kuna shida. Wakaachana wao walioshtukia. Wale ambao hawakuwashtukia wakakaa nao ndo hao, ikawa farka kubwa. Barmak akimwambia kitu Sheikh Rabi arudi nyuma, ndo hiyo hiyo na ameshachukua hiyo. Ndo hivyo hivyo na anatoa fatwa. Ndo hivyo hivyo na anatoa fatwa. Ndo hivyo hivyo na anatoa fatwa. Amehadaiwa na huyu, tumeelewana eh? Na mfano wake wale kina Yasinu hata ni sio kina nani wale makundi.
Ah, babu hebu jistiri bwana na mfano wa haya. Kwa hiyo wa imma hizbiyun, na ima atakuwa huyo mwenye kuwatani maulama ni hizbi dhalun, aliyepotea, yubghidhu ulama, mwenye kuwachukia maulama. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu hao maulama la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi, hawamuwafiki yeye juu ya uhizbia wake, wa afkarihi almunharifa, na fikra zake zilizokwenda kombo. Na ndio maana hawapendi.